Karibu katika MCL Digital inayokuletea muktasari wa habari muhimu zilizotokea leo Jumatatu ya tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 2018. Kukuletea habari hizo, jina langu ni Alex Malanga. Rais John Magufuli ameongoza mamia ya waombolezaji katika maziko ya mwanasiasa mkongwe nchini Kingunge Ngombare Mwiru yaliyofanyika katika makaburi ya Kinondoni jijini Dar es Salaam. Mapema hii leo katika viwanja vya Karimjee, viongozi mbalimbali wa serikali walio madarakani na wastaafu wakiongozwa na makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan wamejumuika na waombolezaji wengine kutoa heshima zao za mwisho kwa mwili wa marehemu Kingunge Ngombare Mwiru. Baadhi ya viongozi waliohudhuria shughuli hizo na kutoa heshima zao za mwisho ni pamoja na marais wastaafu Ali Hassan Mwinyi na Benjamin Mkapa pamoja na Jakaya Mrisho Kikwete. Wengine ni makamu wa rais mstaafu Dr. Mohamed Gharib Bilal, mawaziri wakuu wastaafu Dr. Salim Ahmed Salim, Frederick Sumaye, Edward Lowassa na jaji mkuu mstaafu Joseph Warioba. Serikali imesema matibabu kwa kina mama ambao mimba zao zimeharibika ni bure na kwamba kama utaratibu huo haufuatwi basi watafuatilia jambo hilo. Hayo yamesemwa na naibu waziri wa afya, jinsia, wanawake na watoto Dr. Faustin Ndugulile alipokuwa akijibu swali la mbunge wa viti maalum kupitia CCM Hawa Mchafu aliyetaka kujua kwa nini baadhi ya wanawake waliopatwa na matatizo hayo wanabaguliwa katika matibabu.
Mheshimiwa Naibu Waziri, utakubaliana na mimi ni kwa muda mrefu sasa sera ya matibabu bure kwa mama wajawazito wa mwaka 2007 imeendelea kuwabagua wakina mama wanaopata miscarriage kwa kuwatoza gharama za kusafishiwa. Je, serikali haioni kwamba hii ni ajali kama ajali nyingine? Hivyo basi wakina mama hawa ambao walikuwa wana kiu ya kupata watoto, wanastahili kufarijiwa kwa kusafishwa bila malipo?
Katika jibu langu la msingi nilisema kwamba huduma za kina mama wajawazito kuanzia mwanzo wa mimba mpaka mwisho ni bure. Hii inaenda sambamba na tiba ambayo inaambatana na mimba kuharibika. Niomba tu niseme ni kwamba huduma hii ni bure kwa mujibu wa sera yetu, lakini kama swala hili halitekelezeki kama linavyotakiwa katika sera, niseme tu kwamba Mheshimiwa Naibu Spika, tutalichukua na kutoa maelekezo katika mamlaka husika ili sasa hatua stahiki ziweze kuchukuliwa. Lakini sambamba na hilo, sasa hivi serikali tunafanya mapitio ya sera ya afya, tutaweka utaratibu mzuri wa kuweza kulisimamia jambo hili.
Kesi ya kutishia kuua kwa bastola inayomkabili meya wa manispaa ya Iringa Alex Kimbe imeanza kusikilizwa leo katika mahakama ya wilaya ya Iringa baada ya upande wa mashtaka kukamilisha utetezi. Katika kesi hiyo namba 189 ya mwaka 2017, Kimbe anadaiwa kutishia kumuua Alphonse Muyinga ambaye ni katibu wa umoja wa vijana wa CCM. Anadaiwa Novemba 26, 2017 katika kata ya Kitwiru ndani ya manispaa ya Iringa wakati wa uchaguzi mdogo wa udiwani alitishia kumuua Muyinga kwa bastola kinyume cha sheria. Shauri hilo linasikilizwa mbele ya hakimu mkazi John Mpitanjia. Na katika michezo na burudani, timu ya Njombe Mji imefanya mazoezi yake katika uwanja wa Uhuru kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 6 kamili. Lengo ni kuwabadilisha hali ya hewa wachezaji wake. Akizungumza na MCL Digital, kocha mkuu wa timu hiyo Mrage Kabange amesema lengo la yeye kufanya mazoezi katika muda huo ni kuhakikisha vijana wake wanazoea mazingira halisi wasipate tabu kesho siku ya mchezo. Naam, kufikia hapo MCL Matukio haina la ziada kwa leo. Kwa taarifa hizi na nyingine nyingi, usikose kujipatia nakala za magazeti ya Mwananchi, The Citizen na Mwana Spoti. Lakini pia tembelea mitandao ya kijamii na tovuti za magazeti hayo ili uweze kupata undani wa habari hizi na nyingine nyingi zinazojiri ndani na nje ya Tanzania. Jina langu ni Alex Malanga. Asanteni na jioni njema.